Jane John. Wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa Yanga wamevuna walichopanda katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe ya DRC Congo baada ya kuambulia kipigo cha goli 1-0 katika mchezo uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Shujaa wa TP Mazembe katika mchezo huo alikuwa ni Merveille Bope aliyefunga bao dakika ya 74. Tujikumbushe mambo yalivyokuwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Dakika ndio hizo zinakimbia, ni yapi? Hebu tumwangalie Jean Kasusula, nafasi kosa pale, goal! Ni goli! Vijana wa TP Mazembe wanapata bao la kwanza. Yale waliyosema mabeki uzubaifu ndio ambao wamechangia namna hiyo.
Concentration. Ya, ni aina ya matukio ambayo Yanga yamekuwa yakiwakuta mara kwa mara, na pia tuwasifu pia TP Mazembe kwa aina ya free kick ambayo walipiga, sababu naamini kabisa wachezaji wengi wa Yanga walikuwa naamini kwamba ingepigwa moja kwa moja, lakini badala yake ikapigwa katikati, kitu ambacho kilikuwa kama kimewachanganya zaidi wachezaji wa Yanga. Unaweza kuona touch hiyo hapo, Vincent Bossou anaokoa, lakini wachezaji wa Yanga wakatengeneza kama ni offside trick. Matokeo yake haikuwa offside trick, ilikuwa ni mchezaji yuko onside, na matokeo yake tunaona kwamba ni goli.
Kipigo cha pili mfululizo kwa Yanga baada ya mchezo wake wa kwanza na Mo Bejaia kufungwa bao 1-0. Kumbuka mchezo mwingine Yanga atacheza na Medeama kutoka Ghana Julai 15 mwezi huu.